Naam, hujambo na karibu katika habari ya kimataifa. Ninayekusomea ni mimi Boniface Malendeja, na taarifa hii naisoma moja kwa moja kutoka DW Swahili kupitia blog yao wakiposti juu ya wafungwa takriban 6,000 wakiwemo 29 waliokuwa wamehukumiwa kwa ugaidi wametoroka huko nchini Msumbiji. Mkuu wa polisi Msumbiji amesema wafungwa takriban 6,000 wakiwemo 29 walikuwa wamehukumiwa kwa ugaidi walitoroka kutoka gereza kuu la Maputo siku ya Krismasi wakati wa maandamano yenye vurugu kufuatia uthibitisho wa ushindi wa chama tawala cha Frelimo katika uchaguzi mkuu uliopita. Mkuu huyo wa polisi Bernardino Rafael amesema wafungwa 33 walikutwa na wengine 13 walijeruhiwa wakati wa makabiliano na vikosi vya usalama. Maandamano hayo yaliyofanywa na wafuasi wa mgombea aliyeshindwa Venancio Mondlane yalisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya polisi na kuanguka kwa ukuta wa gereza. Watu 21 wauawa katika machafuko Msumbiji baada ya uamuzi wa mahakama. Waziri wa mambo ya ndani wa Msumbiji Pascoal Ronda amehusisha machafuko hayo na mzozo wa matokeo ya uchaguzi, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitoa wito wa mazungumzo na kukomesha vurugu. Wafungwa wengi walitoroka tayari wamekamatwa tena, huku wengi wao wakiwa tayari wameshakamatwa. Jumla ya wafungwa hao 6,000 ambao wametoroka huko nchini Msumbiji. Taarifa hii imepostiwa na DW Swahili kupitia blog yao pale, wameposti taarifa hii kuhusiana na hawa wafungwa.